Arnold Schwarzenegger ni mmoja kati ya watu maarufu zaidi duniani. Mtu huyu alitoka katika nchi ya Austria. Kabla ya kufika katika nchi ya Marekani, kuna mambo mengi sana na changamoto nyingi ambazo alizipitia kabla kuwa maarufu au kuwa mtu mwenye mafanikio. Kama wewe ni mdau wa simulizi, hakikisha umesubscribe katika chaneli hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, like video hii na ubonyeze alama ya kengele. Kwa kuwa umefanya hivyo, basi tuendelee na simulizi yetu. Arnold Schwarzenegger alizaliwa tarehe 30 Julai mwaka 1947 katika kijiji kidogo kinachoitwa Thal katika nchi ya Austria. Alikulia katika familia maskini yenye nidhamu kali, ambapo baba yake ambaye aliitwa Gustav Schwarzenegger alikuwa polisi mkali na alimtaka Arnold awe kijana mwenye nidhamu na msimamo. Baba yake alikuwa akiunga mkono sana michezo na alitarajia Arnold kufuata nyayo za kazi yake yenye nidhamu kama polisi au mwanajeshi. Hata hivyo, Arnold alikuwa mtoto tofauti kabisa. Aliamini kuwa angeweza kufanikiwa zaidi kupitia michezo ya kujenga mwili maarufu kama bodybuilding. Arnold alianza mazoezi akiwa na umri wa miaka 14 tu, jambo lililompa mwili wenye nguvu mapema. Wakati huo hali ya michezo nchini Austria haikuwa rahisi na vifaa vya kujenga mwili vilikuwa vichache, lakini Arnold alitumia rasilimali alizokuwa nazo kufanya mazoezi. Baada ya kushinda mashindano kadhaa ya ndani, alifanikiwa kufika Ulaya kwa mara ya kwanza, ambapo alishindana kwenye mashindano ya kujenga mwili ya kimataifa. Kufika Marekani kulikuwa kama kutimiza ndoto kwa Arnold, ingawa mwanzo haikuwa rahisi. Hakujua Kiingereza vizuri na alikuwa na pesa kidogo sana. Arnold alianza kufanya kazi za vibarua, lakini hakukata tamaa ya kufikia malengo yake ya kujenga mwili na kuwa bora duniani kote. Alifanya mazoezi kwa bidii na kujitolea kwa kiwango kikubwa. Mwaka 1968, baada ya kushinda taji la Mr. Universe kwa mara ya kwanza, alihamia Los Angeles kwa malengo makubwa zaidi. Alipojiunga na jamii ya wajenga mwili au watunisha misuli kwa Marekani, alikutana na mwalimu na mwigizaji maarufu wa kujenga mwili Joe Weider, ambaye alikuwa mshirika wake mkubwa. Joe alisaidia kuendeleza kipaji cha Arnold kwa kumsaidia kifedha na kumpa mwongozo wa kimaisha. Huu ulikuwa mwanzo wa mafanikio makubwa, kwani Joe Weider alimfungulia milango kwenye magazeti na mashindano ya kujenga mwili. Arnold alishinda taji lake la kwanza la Mr. Olympia mwaka 1970 akiwa na umri wa miaka 23. Kuanzia hapo akaanza kuwa bingwa anayepigiwa promo kweli kweli katika ulimwengu wa watunisha misuli. Alishinda taji hilo mara 7, akiweka rekodi iliyompa jina kubwa katika sekta hiyo. Kila taji aliloshinda liliongeza umaarufu wake na kumfanya kuwa kipenzi cha watu wanaopenda mazoezi ya kujenga mwili. Arnold alihamasisha vizazi vipya vya wanamichezo wa kujenga mwili kupitia mfano wake wa uthubutu, nidhamu na uwezo wa kuhimili mazoezi magumu. Filamu iliyoitwa Pumping Iron iliyotoka mwaka 1977 ilionyesha mazoezi na mashindano ya kujenga mwili. Filamu hii ilimfanya Arnold kuwa nyota wa kimataifa. Filamu hii ilionyesha jinsi alivyokuwa akifanya kazi kwa bidii na ushindani mkali dhidi ya wanamichezo wengine kama Lou Ferrigno. Umaarufu wake kupitia filamu ya Pumping Iron ulifanya michezo wa kujenga mwili kuwa na hadhi ya juu zaidi ulimwenguni na kuvutia wapenzi wapya wa mchezo huo. Baada ya mafanikio yake ya kujenga mwili, Arnold aliangalia fursa nyingine katika uigizaji. Alijaribu kupata nafasi kwenye sinema, lakini mwanzo haukuwa rahisi kwa sababu ya mwili wake mkubwa uliopita kiasi na nafudhi yake kutoka nchi ya Austria. Arnold alikuwa akivutiwa na uigizaji tangu akiwa mtoto mdogo, akiwaza kuwa shujaa kama wale aliwaona kwenye sinema. Baada ya kufanikiwa katika kujenga mwili na kushinda mashindano kama ya Mr. Olympia, alihamia Hollywood akitaka kuingia kwenye uigizaji. Arnold alicheza filamu yake ya kwanza mwaka 1970 iliyoitwa Hercules in New York. Hata hivyo, lafudhi yake ilionekana kuwa ngumu kueleweka. Watayarishaji waliamua kubadilisha sauti yake kwenye filamu hiyo. Ilikuwa changamoto ya kwanza, lakini haikumkatisha tamaa, akijua kuwa aliweza kuboresha uigizaji wake. Mwaka 1982, Arnold aliigiza filamu nyingine iliyoitwa Conan the Barbarian. Filamu ya Conan the Barbarian ilimpa nafasi kubwa ya kwanza, akicheza kama shujaa wa kale mwenye nguvu. Alivutiwa na nafasi hii kwa sababu mwili wake ulikuwa sawa na ule wa Conan katika vitabu vya riwaya. Katika movie hii ya Conan, Arnold alifanya mazoezi kwa kutumia upanga wenye uzito mkubwa, huku pia akifanya mazoezi hatari bila ya msaidizi. Aliumia mara kadhaa kutokana na hali ngumu ya utengenezaji wa filamu hii, lakini alifanya hivyo kwa bidii na kupata heshima kubwa kama mwigizaji mwenye kujitolea sana. Filamu nyingine ambayo Arnold aliigiza inaitwa The Terminator iliyotoka mwaka 1984. Filamu hii ilimpa umaarufu mkubwa kimataifa, ingawa awali aliombwa acheze mhusika mwingine aliyoitwa Kyle Reese. Mwongozaji James Cameron aligundua kuwa Arnold angefaa zaidi kama Terminator kwa sababu ya mwili wake na uso wake wa kutisha. Nafasi ya Terminator haikuhitaji maneno mengi, kitu kilichosaidia sana kupunguza changamoto ya lafudhi yake. Arnold alikuwa na mistari 17 tu kwenye movie ya Terminator. Hata hivyo, moja ya mistari yake maarufu ni I'll be back. Imekuwa alama ya filamu hiyo na imetumika tena katika filamu nyingi sana. The Terminator ilipata mafanikio makubwa na kuzindua mfululizo wa filamu nyingine maarufu. Filamu nyingine maarufu ambayo Arnold aliigiza inaitwa The Predator. Predator ilimpa Arnold nafasi ya kuonyesha ujasiri wake kwenye mapigano dhidi ya kiumbe wa anga za mbali, yani alien. Filamu hii ilijulikana kwa matukio ya msituni na mazingira magumu ambapo ilirekodiwa. Arnold alikuwa sehemu ya kikosi cha wanajeshi wanaokabiliana na kiumbe huyu wa kutisha, na filamu hii ilipata mafanikio makubwa. Wakati wa kurekodi filamu hii ya Predator, Arnold alikabiliwa na changamoto za hali ya hewa ya msituni, joto kali na unyevunyevu mwingi. Pia kwenye baadhi ya matukio aliweza kufanya mapigano na adui wake bila msaada wa mazoezi maalum ya mapigano. Filamu hii ilimjengea sifa kubwa na kumpa nafasi zaidi kwenye sinema za mapigano. Filamu nyingine maarufu ambayo Arnold aliigiza inaitwa Terminator 2 Judgment Day iliyotoka mwaka 1991. Filamu hii ilikuwa ni mwendelezo wa The Terminator na Arnold alicheza tena kama Terminator, lakini katika filamu hii ilikuwa tofauti kidogo. Katika filamu hii Arnold aliigiza kama robot mwema. Filamu hii ilikuwa ni moja kati ya filamu za kwanza kutumia teknolojia ya CGI kuunda wahusika wa kisasa kwa njia ya kompyuta. Katika filamu hii mhusika wa kisasa kama TF1 alitengenezwa kwa kutumia teknolojia ya CGI. Filamu hii ilivunja rekodi nyingi za mapato na inajulikana kuwa mojawapo ya sinema bora zaidi za sayansi ya kutunga hadi leo. Mwaka 2003 Arnold alitangaza nia yake ya kugombea ugavana wa California. Uamuzi huo ulitokea wakati California ikiwa na changamoto nyingi za kiuchumi, na alipokea ushawishi mkubwa wa kisiasa kutokana na umaarufu wake. Aligombea kama mgombea wa Republican na kushinda kwa kishindo, akawa gavana wa jimbo hilo, moja kati ya majimbo makubwa zaidi nchini Marekani. Katika kipindi cha utawala wake, Arnold alikumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo masuala ya budget, elimu na sera za mazingira. Aliingiza sera mpya zinazolenga kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hatua iliyomfanya kuheshimiwa na wanasiasa na wanaharakati wa mazingira. Licha ya changamoto alizokutana nazo, alifanikiwa kuleta mabadiliko makubwa kwa kuzingatia maslahi ya muda mrefu ya jimbo lake. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Naomba usubscribe katika chaneli hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, like video hii, lakini pia usisite kuniachia maoni yako na kutakia wakati mwema. Naomba tukutane katika video ijayo. Asante na kwaheri.